Ziarati al-maqami al-Yahyawi, kutembelea sehemu ya Nabii Yahya alipokuwa akipenda kukaa Nabii Yahya, inaitwa al-maqam al-Yahyawi. Unakwenda hapo, he, hatari. Wa za'muhum, na kudai kwao, anna daba ala hadha al-amali 40, anna daba, kwamba kudumu juu ya kitendo hicho kwa siku 40, sabtan, ukapata Jumamosi 40 zote, lima yunwa lahu, kutakwenda kwa mujibu wa nia aliyofanya mtu. Kama unataka nia yako upate urahisi, basi ukizipata Jumamosi 7 urahisi utaupata. Ikiwa nia yako uteuliwe kuwa balozi katika mataifa magharibi, basi utakwenda pale uzipate Jumamosi 40 kwa nia yako unaolitaka. Ikiwa unataka uoe mtoto wa tajiri, utampata kwa mujibu wa nia yako, zipate tu Jumamosi zako 40 pale, ngoma imekwenda. Hili nalo limebuniwa na limo ndani ya vichwa vya watu, analisema. Huku kwetu tumekwambieni hayapo. Mnapiga kelele bidaa, wewe huko Afrika kuna bidaa kidogo kuliko huko Arabuni. Hey, hatari. Islahul Masajid, soma kitabu kinaitwa Kutengeneza Misikiti, ukurasa wa 230. Kipengele cha 137, Qastu qabri Ibn Arabi as-Sufi, kulikusudia kaburi la mtu mmoja anaitwa Ibn Arabi ambaye ni msufi mkubwa sana, mtu mmoja wa mambo ya tasawufu mkubwa kweli kweli, Ibn Arabi. Kuna Ibn al-Arab na Ibn Arabi. Huyu ni Ibn Arabi, sio Ibn al-Arab, wanafanana majina tu. Ibn Arabi as-Sufi huyu. An-nakirati 40 yawman bizamihim qada'i al-haja, kwa madai yao ya kwenda kukidhiwa haja. Inaonekana hii an-nakira ni sehemu inaitwa hivyo kwenye hilo kaburi lake. Ziyaratul quburi yauma Ashura, kutembelea makaburi siku ile ya Ashura tarehe 10 ya Muharram. Hata Shia wanaitukuza sana, na akizaliwa mtu siku hiyo wanamuita Ashura, akiwa mwanamume akiwa mwanamke anaitwa Ashura. Kwa Mashia mwanamume pia Ashura, yupo Ashura mwanamume. Kwetu si Ashura ni mwanamke tu. Soma kitabu cha Al-Madkhal juzu ya kwanza ukurasa 290. 139, ziaratu lailatan nisfi min Shaaban, kulitembelea usiku wa nusu ya Shaabani, wa iqadu nari indaha, na kuliwashia moto au taa hilo kaburi mwezi 15 kasmati riski. Tumeshaisema kule nyuma, inadaiwa Shaabani 15 ndio Mungu anazigawa riski zote za binadamu za mwaka mzima. Budgetary day ambayo huko duniani ni tarehe 16 Juni au 15. Ali, unakumbuka 15 16? 16 Juni. Na hizi Commonwealth nchi zilizotawaliwa na Mwingereza zote 16 Juni ndio siku inayosomwa bajeti. Manake ile ndo katikati ya mwaka, 15 lishapita la huku, 16 linaanza lile pande la pili la mwaka. 16 Juni ndo budgetary day katika Commonwealth countries zote. Tanzania wanasoma 16, Zanzibar wanasoma 16, Kenya wanasoma 16, Uganda wanasoma 16, Nigeria wanasoma 16, South Africa wanasoma 16, Malawi wanasoma 16, Zambia wanasoma 16, Zimbabwe wanasoma 16. Tunasoma siku moja tarehe 16 Juni inasoma muhtasari wa bajeti yote, alafu tena zinakuja vipengele baadaye. 16. Mimi nimepita kidogo kwenye madubwana haya. Si yule shekhe alikuwa anaokoteza kila kitu eh? Budgetary day ni 16 Juni, ambayo sasa wao wanaamini na Shaabani 15 kwa Mungu ndo budgetary day, ndo siku ya budget. Kwa hivyo anagawa riziki zote, kasmati riziki. Yaani wamemfanya Mungu kama binadamu vile, ana mipango mifupi ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu. Wana hoja hawana hoja? Ha? Haya ni kosa, lakini kwamba ni kufuru kubwa au kufuru ndogo, katika al-kabairi haimo hiyo. Kwenye al-kabairi hakusema kwamba hiyo ni kufuru kubwa.
Lakini dhambi Kadhambi ni dhambi. Halafu kipengele cha 139, ziaratu wa lailatan nisfi Shaabani, kutembelea usiku wa iqadu nari alaiha. Soma kitabu kinaitwa Talbisu Iblis, utatanishi wa Ibilisi. Ukurasa 429 juzu ya kwanza na kurasa 310. Haya, kipengele 140, dhahabuhum ila almaqabiri, kwenda kwao makaburini, fi yaumail idaini, katika siku zaidi mbili, wa Rajab na Rajabu, wa Shaaban wa Ramadhan. Kupanga kwa hizi ndio siku za kufanya ziara. Ziara tukuburi haina siku maalum. Kama umepata faragha sawa, lakini ukisema hizi ndio siku za kutembelea makaburi, hizi nyingine sizo, usihusishe. 144, ziaratu ya yaumul Eid, kuyatembelea siku ya sikukuu tu makaburi, kwamba na yule akafurahi, leo tumefurahi na wewe ufurahi, tunakutembelea. Yeye anaidi kule kaburini. Soma al-Madkhal kwa namba hizo hapo, al-Ibda'u kwa namba hizo hapo, na Sunan kwa namba hizo. Ziaratu wa kutembelea kaburi yaumul ithnain wal khamisi, siku ya Jumatatu na Alhamisi tu ndio siku za kutembelea makaburi. Hii ina kidogo ina mfanano fanano kusema kuwa Mtume salam kasema amali zenu zinaorodheshwa kwangu kila Jumatatu na Alhamisi. Lakini haina maana kwamba ukitaka kutembelea kaburi utafute Jumatatu na Alhamisi. Kaburi inaweza kutembelewa siku yoyote ile. Haya. 143, wuqufu baadhi zairina qalilan, kusimama baadhi ya wanaotembelea makaburi kidogo, bighayati alkhushu'i, kwa ukomo wa unyenyekevu, inda albabi, penye mlango wa makaburi, kaannahum yasta'dhinuna, kama vile wanaomba ruhusa kuingia, thumma yadkhuluna, kisha wanaingia. Nao ni uzushi. Yani nimefika pale, kwa mfano Koreko pametengenezwa ukuta na geti ile, mnafika pale kwenye geti kidogo mnakaa hivi, jamani tunaomba kuja, mturuhusu, sawa eh? Halafu mnaingia kama vile wanaomba ruhusa. Nalo hilo halina mashiko katika dini, lakini watu hulifanya. Wengine mimi nakumbuka zamani ukipita tu unaambia haya wakongwe wavele tunapita, tunaomba ruhusa yenu kwenye makaburi. Bala kwambia asalamu alaikum dara qaumi mu'minin antum salafuna wa nahnu bil athari, yanaachwa yale, alafu tunaomba kupita bwana, msituzuie, turuhusuni bwana. Na kama mtu ana janaba anabadilisha njia. Ah, sijakoga mimi, usije kakasirika wazee hao. Huyo anazunguka upande mwingine. 144, alwuqufu amama alqabri wadhi'an yadayhi, kusimama mbele ya kaburi kaweka mikono yake kalmusalli, kama nasali, thumma yajlisu, kisha anakaa pale penye kaburi. Kabla hajafika kwanza anakaa hivi kwanza, anasimama kidogo, alafu ndo anakaa kitako. Haia ya sala, kitendo cha sala anakifanya kwenye nini? Kwenye kaburi. Nalo hilo silo. Siku moja nakumbuka tulikuwa wadogo, tumekwenda maulidini, kafika ile ya nabii salamu alaika, mimi sikufunga mikono nikakaa hivi hivi. Mtu mmoja akaja akauchukua mkono, mzee wa Kingazija akauchukua mkono wangu na huu akaweka hivi hivi, nikamwambia mimi ibadhi. Watu wote wakacheka. Kwa mimi sifungi, kwa sababu sasa mtume anasaliwa, maana kumsalia mtume ni kumrehemu, sio kusali kama ukafunga mikono. Sasa ikawa haikunijia vizuri ile, kaambia mimi ibadhi, na kweli mimi mamangu ibadhi. Baba yangu mimi anasali sunna, lakini mamangu mimi nimemwona muda wote na wajomba na wote wanasali ibadhi. Kwa hivyo mimi wakati mwingine nikawa nasali ibadhi, wakati mwingine sunni. Kwa hivyo nikawa mimi nahisi kama labda ile ni sala, kwa hivyo mimi kaa hivi akanifunga nikamwambia mimi ibadhi. Watu walicheka. Zile khushuu nyingine manake hazihitajiki pale. Nimekuja kurealize ukubwani wakati nasoma kwamba nilijibu tu mimi automatically, lakini ilikuwa ina maana kubwa sana pale kwamba kama khushuu katika sala inatakiwa, mbona ibadhi wanakaa hivi na khushuu inapatikana? Kwani ukikaa hivi ndo mtume hapiti? Kama mtume anakuja ndo akikuona umekaa hivi atakufungisha mikono? Ndio mambo yanayozuliwa zuliwa yanasababisha maswali mengi yanayokosa majibu. Haya, kwa hivyo hiyo nayo. 145, atayammum li ziyarati qabri, kutayamam kwa ajili ya kutembelea makaburi, kwamba mtu kama sina udhu basi natayamam.
Kusalia maiti kitu kingine na kutembelea kaburi kitu kingine. Si vibaya kuwa una udhu, lakini tena ikiwa ndo udhu huna utayamam kwa ajili ya kutembelea kaburi, hiyo takalufu, unalazimisha sana. Tumefahamiana eh? Sasa si ibada ambayo inahitaji mtu awe ana udhu au ana tayamam katika kutembelea kaburi. Kwa hivyo unalazimisha. Salatu rak'ataini, kusali rakaa mbili inda ziarati, wakati wa kutembelea makaburi. Yuqra'u fi kulli rak'atin al-Fatiha wa ayat al-Kursi, kila rakaa moja nasoma al-Fatiha na ayatul Kursi maratan, wa surat al-Ikhlas thalatha, na surat al-Ikhlas mara tatu. Wa yuj'alu thawabu lilmayit, na thawabu zake zinafanywa za maiti. Bidaa hii kwetu siyaiona. Ukitaka kutembelea makaburi kuna rak'atai ziyarati al-quburi, sunna rakaa mbili za kutembelea makaburi, sijui zimetoka wapi. Usome Ikhlasi na hizo sura zinazotakiwa. Nalo hilo ni uzushi. Huku kwetu wala halipo, hata ukilitangaza labda ndio watu wataanza kulifanya sasa. Umenifahamu? Ni sasa na mtu kakaa uchi alafu watu hata hawajamtizama, ukaanza kusema eh bwana wewe umekaa vibaya wewe. Sasa ndio unasababisha watu wamtizame. Kama watu walikuwa hawamuoni, usimwambie, japo muoneshe kwa kidole tumfumbie jicho ili watu wasisikie. Maana wakisikia watu watamtizama, sasa utakuwa umemkashifu kuliko kumstiri. Sasa kuna mengine bora uyanyamazie kuliko kuyasema. Ukiyasema ndio unayatangaza. Ni sasa nakuta kundi la vijana akasema, "Hey, vijana tahadharini sana, yule mzee pale anauza bangi." Si bora hata usiwaambie, kwa sababu wengine wanasema ah, basi kazi rahisi, si tunahangaika kwenda mitaa ya mbali, kumbe pale pana duka bwana. Wewe unafikiri unawatahadharisha, kumbe ndio unawatangazia. Bora umfuate yule mzee peke yake, kwamba mzee, mambo ya kuuza bangi hapa tutakuletea polisi. Lakini usiwaambie wale vijana kuna mzee yule anauza bangi pale, sababu itakuwa ndio unawatangazia biashara. Daktari, umefahamu? Katika kukataza wakati mwingine na sisi tunakosea wakatazaji, ndio tunatangaza yale madhambi. Haya, hiyo nayo ipo. Qira'atul Fatihati lilmauta, kuwasomea al-Fatiha waliokufa, nayo hii ina mjadala kwamba sura al-Fatiha kusomewa waliokufa. Qira'atu Yasin ala al-maqabiri, kwenda kusoma Yasini makaburini. Hoja ipo kumsomea Yasini mtu ambaye bado hajafa, lakini uko katika hali ambayo mnahisi atakwenda zake kufa, kumsomea Yasini hiyo ipo sunna. Lakini kesha kufa kuna mjadala. 149 qira'atu qul huwallahu ahad 11 marra, kusoma qul huwallahu 11 mara 11. Hadithuha mawdhu', hadithi yake ni ya kubuni, kama mara fi akhir almasala, kama ilivyotangulia katika masala yaliyopita. Zile ikhlasi tatu tatu, ikhlas 11 siku hizi imepungua dokta, au bado ipo? Lakini imepungua au iko kwa kasi ile ile? Mimi naona kama imepungua. Imepungua au iko kwa kasi ile ile? Ah, kuwepo ipo ikhlas tatu tatu, ikhlas 11 ipo. Kwanza inaanza Fatiha alafu zinakuja ikhlas. Haya. 150 addu'a biqauli, kumwambia dua kusema Allahumma inni as'aluka bihurmati Muhammadin, na kuomba kwa heshima Mtume Muhammad sallam, alla tuadhiba hadha almayit, usimwadhibu maiti huyu. Hakuna hadithi iliyothibitisha kuwa dua hii inaombwa kwamba kwa heshima ya Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu yumwache usimwadhibu. Hatusemi hakuna shafaa ya Mtume, ipo, lakini dua ya aina hii nia ni nzuri, lakini je, imefundishwa hii dua au watu tu wanaitoa kwenye vichwa vyao? Ndio wanachosema. Kasema kwa kirefu chini. 151 assalamu alaiha bilafdhi assalam alaikumus salam bitaqdimi alaikum ala salami, kuigeuza ile salamu alaikum kasema alaikumus salam, kama vile umewasikia wale watu walio makaburini mle. Hii walikuwa wanadanganya danganya baadhi ya watu. Mimi watu wa makaburini wakisema huwa nawasikia. Sheikh anawadanganya wanafunzi. Sasa akipita pale akiona makaburi sema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mko salama eh? Halafu anakwenda kwa wanafunzi wasema da, shekhe kaitikia salamu ya makaburini, si hatukuisikia, kaisikia peke yake. Changala macho hilo linaitwa changala nini? Changala macho. Anawatia watu changala la macho. Hii hatari. Wa sunnatu aksu dhalika, na sunna ni kinyume chake, utoe salamu kama fi jamii la hadithi alwarida, kama hadithi zote zilizokuja fil babi, katika mlango huu. Waqad taqaddamat, na imeshatangulia fil masala, katika masala ya rudi 121 kwamba mtoa salamu ni yule aliye hai, Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, assalamu alaikum ahla diyari antum salafuna wa nahnu bil athari. Ziko namna kwa namna. Hata ukitoa tu assalamu alaikum, lakini mtoaji ni wewe uliye hai, sio wewe unaitikia salamu kwa kudai kuwa umetolewa wewe na waliokufa.
Kaburi la Sharifu.
Na Sharifu kwani atakutolea wewe? Si atasubiri umtolee yeye mkubwa ati. Ndio maneno hayo. 152 alqira'atu ala maqabiri ahli alkitabi, kwenda kusoma Qur'ani katika makaburi ya watu wa dini nyingine, wa Kristo na Mayahudi. Hili kwetu halipo, lakini mashekhe wanaotaka pesa anaweza bwana. Kiambiwa shekhe njoo msomee Yasini huyu Mkristo hapa utapewa 100,000, anakuja bwana, Yasin wal Qur'an al Hakim innaka la minal mursalin, kwa sababu biashara. Du. Zaama alladhina kafaru an la yub'athu, kusoma hii wamedai makafiri watafufuliwa. Qul bala wa rabbi latub'athunna, sema hapana, na hapa kwa Mola wangu mtafufuliwa. Hii nao ni kama kejeli, lakini haijawekwa sheria kwenda kuya kejeli makaburi ya makafiri, kwamba mkuta kaburi la kafiri kasema zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbaunna bima amiltum. Usende kulikejeli kaburi la watu wa dini nyingine. Hakuna sunna hiyo wala hakuna utaratibu katika Uislamu. Tumefahamiana eh? Japokuwa utaona kama ni jambo zuri, sisi tunawakejeli, hatuendi namna hiyo. Sisi Waislamu hatujawekwa kwa ajili ya ushari, na litasababisha balaa alafu zogo kubwa hili. Haya, alwa'dhu ala almanabiri walkarasi fil maqabiri, kutoa mawaidha kwenye membari na viti katika makaburi, fil layali almuqmira, katika usiku wa mwezi mdande. Hili letu halipo kwetu sisi, hatujaliona hili kwamba usiku mwezi unang'ara, watu wanakwenda makaburini, panatengenezwa membari, shekhe anatoa mawaidha penye makaburi, au kinawekwa kiti, anapanda juu ya kiti kama vile anahutubia mkutano wa kijijini, alafu anatoa mawaidha siku za mwezi mdande usiku kwenye makaburi. Nani kawe kuona tukio hili? Amirali, wewe umesafiri sana, umeliona huko ulikofika, India, Pakistani, Misri, labda Abu Lithnaini, wewe umetoka toka sana, umeliona hili? Nani albahri walmto walmaji chumvi, umeliona hili? Waldukuduku walvidimbwi. Hizi bidaa nyingine hata tusiziseme sana huku, tunaweza tukawapa nafasi watu wakasema la, na hili lipo na sisi tunalifanya. Ikawa sasa unalichochea badala ya kulikataza. Yako mengi kweli, tuyapunguze tu. 154 asiyahu bitahlili baina alquburi, kupiga kelele kwa la ilaha illa Allah baina makaburi. Hakuna sunna hiyo, ingawa jambo lenyewe ni zuri kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illallah, lakini haijasuniwa kufanya kelele ya tasbihi hizo. Tasmiyatu man yazuru ba'd alquburi hajan, kumwita anayetembelea baadhi ya makaburi haja alhaji. Katoka kenda katembelea kaburi la Sharifu akarudi ambao umeona kama umekwenda hija, kwanza leo ni alhaji umetembelea makaburi. Hili nalo naona zito kweli kweli. Irsalu salami ila al-anbiya alayhimus salam biwasitati man yazurum, kupeleka salamu kwa mitume amani iwe juu yao kwa wale wanaowatembelea maziara. Yaani unafika, ukifika kwenye ziara ya shekhe fulani, ambaye shekhe tumekutembelea hapa, lakini tunaomba na salamu zetu mfikishie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu usimsahau na Nabii Musa, Nabii Isa naye mpe kidogo. Mnawatuma wale wapeleke salamu, si washakufa wote, mnakutana huko chonde chonde bwana. Ukikutana na Mtume Muhammad usisahau kumpa salamu zetu, umwambie sasa kule markazi tuna darasa Jumatatu na Jumanne, tunamkumbuka sana, na kila Alhamisi tunamfanyia maulidi. Mwambie bwana asisahau naye atukumbuke. Umwambie na Nabii Musa rafiki yake, najua ako karibu. Halafu mna babu yetu Nabii Nuhu, ukifika mshike ndevu kidogo, halafu msalimie, pesa salamu zetu. Hey, watu walifika mbali kweli, kama ilikuwa wanatengeneza maburungutu namna hii. Hilo nalo halimu. 157 insirafu nisai yaum aljumaati, Kuondoka wanawake siku ya Ijumaa kwenda limazarati fi Salihia, maziara katika eneo linaitwa Salihia, liko Damascus, bi Dimashq, liko Damascus, Syria. Nakwambia bidaa hizi nyingi anasema ziko katika nchi ya Syria. Kwa hiyo kuna eneo maalum inakuwa kama ziara zake na mama tu. Washarakahunna fi dhalika rijalu ala tabaqatihinna, na wanakwenda wanaume kushirikiana nao kwa tabaka zao. Yani wanawake wazee wanafuatana na wanaume wazee, wanawake vijana wanafuatana na wanaume vijana, wanawake vigori wanafuatana na wanaume shababi. Moto ili kwetu halipo, analisema, na sijui kama mpaka leo linapatikana. Soma kitabu Islahul Masajid. Ziaratu athari al-anbiya, kutembelea athari za manabii alati bisham ziliko Syria, mithla magharati al-Khalili alayhi salam, kama eneo ambalo alikuwa akilishambulia na Nabii Ibrahim. Ghara ni kushambulia, lakini sijui maana ni makao. Wala athari thalathati, na athari tatu alati bijabali, ambazo ziko katika jabali ya Qasyun fi gharbi Rabwa, katika magharibi ya Rabwa. Angalia tafsirul Ikhlasi kayaeleza hili kidogo lina maneno, kwa sababu kutembelea athari za manabii si jambo baya. Tumefahamiana? Sababu wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Ukitembelea athari zake ni kama kutaka kujifunza mazingatio na ibra. Kama ikiwa inafaa kwenda Misri ukamtizame Firauni na alivyoangamia, tena ikiwa kuna Nabii Musa kazaliwa, kwenda ukatazama alipozaliwa, itakuwa kosa liko wapi? Ikiwa itafaa kwenda kutizama alipoangamia Firauni, tena kwenda kutizama alipozaliwa Nabii Isa Bethlehem Yuda, Baitulahmin, kutakuwa na kosa gani? Ni fursa tu hatujazipata. Hizi ni mazingatio na ni ibra. Ndio wakati mwingine wanazuoni wanakuwa wakali mno, wanakataza mpaka mambo yaliokuwa sawa, na wakati mwingine wanalegeza kamba mno mpaka yanapenya mambo ambayo sio. Hili mimi sijaliona tatizo lake, kwenda kutembelea tu, sio kuabudu. Maana kwenda kutembelea ukajua mambo ya kihistoria na kumbukumbu, sioni kosa lake, lakini ndio kashalisema. Ziaratu athari al-anbiya, kutembelea kumbukumbu za manabii alati bisham, ziliko Sham, mithlu magharati al-Khalili, kama eneo hilo la magharati al-Khalili kwa alipofika Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipoingia Sham ndo palikuwa pana lile tatizo la mfalme wa Syria kwa wakati huo. Ilikuwa mwanamke yote mzuri, hata kama ni mke wa mtu, lazima alale naye. Wakaja makachero wakamwambia kaingia mgeni hapa na mwanamke mzuri kiama, ndo Bibi Sara. Akasema nileteeni. Ndo yale yaliyotokea kwamba kila akitaka kumshika unakuja moto, mpaka akamrudisha, hakuweza kufanya lile jambo. Sasa nafikiri magharati mahala hapo ambapo Ibrahimu anaambiwa wewe kakae upumzike hapo. Sasa akawa analeta tasbihi na kumsabihi Mwenyezi Mungu mpaka moto unawaka kule, analinda mali yake kwa tasbihi. Ya laitani tasbihi hizo na sisi tungezijua leo, tukawa kazi yetu kulinda mali zetu hata tukiwa mbali. Dokta anayefika moto unamwakia, hata akitaka kubaka hawezi. Na wako unaosema mtu mzima tu alikuwa haamki, kila akifikiria anamuona mtu mzima yuko kwenye subhana rabbiyal ala bihamdi, anamwambia sasa hivi ni samia Allahu liman hamida, anasema bado mimi subhana rabbiyal ala, yuko downstairs, haitaki samia Allahu. Paka akaomba dawa tena, basi nisaidieni asije kadumu maradhi haya. Kisa chake kirefu. Kwa hivyo sasa watu wanachukulia pale maghara pale alipokaa analeta zile tasbihi na kumwomba Mungu, lazima pana siri pale. Pengine na wewe kama unataka kulinda mzigo wako ufunge safari uende maghara ukakae kitako hapo ufanye mambo. Lakini kutembelea ukajua hapa ndo alipokaa, hapa alipofanya nini, hakujawa na tatizo lolote. Lakini yeye kaishadidia, kaikaza sana. Wal athari thalathati, na athari tatu zile, allati bijabali Qasyun, ambazo katika jabali inaitwa Qasyun fi gharbi Rabwa, katika magharibi ya eneo la Rabwa, nako huko vile vile. Ziaratu qabri aljundi almajhul, kutembelea kaburi la mwanajeshi asiyejulikana, au shahidi almajhul, au anaitwa shahidi asiyejulikana. Ni nani jina lake au hajulikani, alikufa katika jihadi lakini hajulikani ni nani, pengine alipigwa vibaya vibaya, sura ilichafuka, kwa hivyo akazikwa tu.
Hatujulikani. Inaitwa unknown grave. Dokta, unakumbuka ile filamu moja ilikuwa inaitwa, ilikuwa kuna kipengele unknown grave. Iko ameigiza Giuliano Gemma kaigiza na yule mwingine sio Satana yule alikuwa anafanya anajiact kichongo hivi zamani katika ile michezo ya western ile. Walikuwa wanaonesha kuwa Wamarekani wakati walikuwa hawajaungana wanapigana vita West, wa kaskazini na wa kusini. Sasa pakawa na mali nyingi sana. Mtu mmoja akaenda akazifukia penye makaburi. Kwa hivyo yale makaburi yalikuwa mengi, na yeye akazifukia pale akafanya kama kaburi, kumbe kafukia mali mle ndani. Alafu akachomeka kibao akaandika unknown, hajulikani huyu nani. Kumbe mle hamna mtu, mle mna mali. Sasa watu wakipita pale makaburi wanaona makaburi mengi watu wamezikwa na huyu nani, wale wameandikwa majina yao, huyu ni unknown. Ah, huyu mtu nafikiri hawakumjua, kumbe mna mali mle. Sirili akamdokeza mtu mmoja tu yeye kabla ya kufa. Basi ilipokuja kuvuja ndo watu wote wanalitafuta kaburi unknown hilo. Wababe wanauana kwenda kutafuta kaburi hilo wakafukue wapate mali. Inaitwa unknown grave. Umenifahamu? Sasa na huyu ni mtu kazikwa, lakini unknown person au deceased, unknown deceased, marehemu asiyejulikana nani, kaburi la asiyejulikana. Tumeelewana vizuri hapo? Yule kule Bamnara ni mtu aliyejulikana, lakini ni mtu ambaye watu hawakufuatilia sana mambo yake. Alikuja mtu kutoka, inaaminika alitoka Barawa yule zamani sana. Kaja tu msafiri na mambo yake, lakini alikuwa anapenda mambo kufanya itikafu msikitini. Akakaa msikiti ule wa Bamnara pale Malindi, akakaa, akaja akaumwa, akafa mle mle msikitini. Na hana pasipoti, hana kitambulisho, hana chochote. Wakamzika pale pale karibu pembeni mwa msikiti. Msomali anaaminika alitokea Somalia yule Barawa, ni chotara la Kisomali na Kiarabu. Miaka mingi iliyopita. Msikiti wa Bamnara pale lipo lile kaburi lile. Zamani mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa nikienda asubuhi mapema sana, kama hivi Ijumaa au Jumamosi, nakwenda asubuhi nakuta pesa zimerushwa, senti 5, senti 10, watu kwa wanatoa sadaka usiku. Basi nilikuwa nina fito yangu moja ndefu, alafu nanunua ubani wa Orbit, natafuna ukisha sukari napachika kwenye kile kilele ncha ya fimbo ile, afu napeleka nagandisha hivi, nikirudi chuma kimo twi twi, naziokota. Nimechukua pesa nyingi sana pale udogoni pale, nimetumia sadakati zile za makabiri hata zurtumu. Mpaka mzee mmoja akaniona, wewe mtoto usifanye hivyo utadhurika. Kamwangalia, nikajifanya naondoka. Alipopinda kichochoro nikarudi tena, nikasema hesabu yangu iko pale pale. Nazikuta nyingi kweli kweli zile. Unakumbuka ubani wa Orbit doctor? Zile pipi na vipande vidogo vidogo si 10 vile ile Orbit ile. Basi ile natafuna zile na kusha sukari, alafu napata donge hivi nagandisha kwenye ncha ya fimbo ile. Na kule mbele kwembamba kule kwa sababu napenyeza kifika nagandisha hivi. Tip. Nikinyanyua imo senti 5, senti 10, sungura yule anakuja anatia mfukoni hivyo mpaka napata za kutosha huyo na kwa zangu forodhani kule urojo. Na Ijumaa asubuhi nazikuta nyingi, Alhamisi inaonekana usiku watu peleka peleka pelekeni kura za ndio. Wanapeleka sana Alhamisi. Mpaka sasa hivi. Ala, noti lakini sikuzikuta mimi kipindi kile, nimekuta sarafu tu. Noti watupi. Kwa wanasema unknown grave, eh? Kwa hivyo kaburi la mtu. Sasa na huku Syria inaonekana iliko kaburi la mtu ambaye wanaamini ni mwema lakini hajulikani nasaba yake katoka wapi, kwa watu wanakwenda kufanya taabudi hapo. Nayo hiyo anaizungumza. He, hatari. Asiyejulikana. Na ya mwisho kabisa 60, ihdau thawabi la ibadati, kuzigawa thawabu za ibada kasalati wa qiraati alqurani ila amwati almuslimina, kuwagawia waliokufa katika Uislamu. Makusudia kule kwenye khitma, wengine husoma khitma ya kugawa tu thawabu, haikusudiwi mtu maalum. Leo tunasoma khitma halafu thawabu zake tunazizawadia Waislamu wote waliokufa mbele yake. Yaani kama vile Mungu kishakupeni thawabu, mna uhakika nyie kwa khitma yenu. Halafu isitoshe hayo mamlaka ya kuzigawa anakupeni nani? Kwanza huo uhakika wa kupata hizo thawabu kwa hizi ibada zetu halisi, sala na nini, hatujawa nao. Sikwambii hiyo khitma. Halafu tena ukazigawe. Kidogo pagumu, eh?
Tufike hapa inshallah taala, tutizame kitabu chingine. Hiki ndio katuchokozesha shekhe wetu mkali kidogo Albani. Twendeni kwenye kabairi, tuko wapi? Sijui niliweka alama mimi, walipumzika pumzika hapa katikati. Sasa hivi ndio naona raha ya kupumzika. Ukipumzika ukija unakuja na nguvu mpya, sio ukiendelea tu eh? Binadamu dokta, lazima upate mapumziko, ubadilishe kidogo. Unasema tu unasema tu eh? Ilikuwa kabira ngapi? Atasiatu wal 20 au nini? Eh? Ukurasa 100 kama kitabu changu na chenu kinakwenda sambamba, ndio hiyo na mimi inaonekana hapa, lakini ilikuwa ni alkabiratu tasi, alkabiratu athalathuna alkadhibu fi ghalibi aqwali. Tulishaianza eh? Tumekwenda mpaka tunaanza wapi? Waqala sallam arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisan, ndio tunapoanza haya inshallah. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie. Bwana mkubwa ushaiona? Oha. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'un, mambo manne, man kunna fihi, atakayekuwa nayo, kana munafikan khalisan, atakuwa mnafiki hana shaka yote, mnafiki halisi pure kabisa. Wa man kana fihi khaslatun, na yule ambaye atakuwa na jambo moja mina katika hayo manne, kana fihi khaslatun minan nifaqi, atakuwa naye analo jambo la unafiki, japo kwa hajawa mnafiki halisi, lakini atakuwa na asilimia 33.3333 ya unafiki, kwa sababu haya si mambo matatu au manne. Akiwa na moja atakuwa na asilimia 25 ya unafiki, akiwa na mawili atakuwa na asilimia 50, akiwa na matatu atakuwa na asilimia 75, akiwa na manne atakuwa na asilimia 100. Ikiwa ni manne, kila moja lina constitute 25%. Tumefahamiana watu wazima eh? Akiwa na moja atakuwa nalo jambo la unafiki, kimahesabu atakuwa na asilimia 25 za unafiki. Akiwa na mawili atakuwa na 50, namna kama hiyo. Hata yadaaha, mpaka aliache hilo jambo. Akiliacha basi na huo unafiki, asilimia unafiki itaondoka. Kwa hivyo hii nayo ni mada peke yake kwamba unafiki una asilimia. Wako wanafiki kwa asilimia 100, wako wa 75, wako wa 50, wako wa 20 na ngapi? 25. Kiwango cha chini cha unafiki ni 25% na cha juu ni 100%. Siku hizi ukizungumza namna hii, hasa kwa watu wa chuo kikuu, mnaelewana mara moja, kwa sababu wanasema nini? Put matters in datas. Yaweke mambo katika nini? Katika data eh? Yanaweza yakasomeka vizuri zaidi. Haya, kasa kasema hivyo, idha tumina, panatakiwa patiwe dhumma kwenye te. Idha tumina, atakapoaminiwa, khana, hufanya khiana. Hilo ni jambo moja. Asilimia 25 za wanafiki wanakuwa asilimia yao 25 ni kutokuwa na uaminifu. Akiaminiwa yeye hafanyi uaminifu, anafanya khiana. Na mtu aliyofanya khiana atakuwa kishachukua asilimia 25 za nini? Za unafiki, ikiwa tabia yake kufanya khiana. Sasa idha manake inaonyesha behavior, sio imetokea mara moja akaaminiwa akatetereka. Lile linaweza akajirekebisha. Ikishakuwa ana tabia hiyo hawezi kukifikisha kitu sawa sawa. Akipewa bakuli la supu, ujue shinyango zilizotumbukizwa kwenye supu hazitafika kamili, lazima atanyohoa moja, haiwezekani. Akipewa laki zitafika pesa zimepungua japo 99. Atatafuta sababu, nilipanda daladala, nilifanya hivi, lazima. Idha tumina khana, ishakuwa tabia yake. Wa idha ahada ghadara, na anapoahidi kwenda kinyume, hatekelezi ahadi, ndio hulka yake. Anasema mengi ya kuahidi yake hafanyi. Hilo nalo linamjengea tena asilimia 25 nyingine za unafiki. Akishakuwa na mawili zishakuwa 50. Wa idha khasama fajara, na akigombana hupitiliza. Yaani yeye kagombana na mtu kwa jambo moja, yameshakuwa 11. Pengine waligombana kwenye kahawa tu, kwamba kafika pale kapewa mwenzake kahawa kabla yeye, alafu yeye kachelewa hakuipata. Mtu mbaya sana yule, khabithi, usimwone vile, shenzi kama yule hakuna. Hey, kwa kikombe cha kahawa tu. Yaani jambo moja yeye kayafanya 10 na 11. Mmetofautiana kwenye vyama vya siasa, yeye anakuona tena we kafiri, hufai, swala zako batil, mesisali nyuma yake yule. Hii nini? Na hili linatukuta sisi kwamba kitu kimoja kinakupeleka kwenye mambo mengi mbaya. Idha khasama fajar, akizozana tena hupiti, anapitiliza hendi katika vile viwango kwamba kwa hili hatuelewani, ingawa haya tunaweza kwenda pamoja, si basi? Kwani binadamu gani mtakaelewana katika mambo yote? Wa idha khasama, anapogombana, fajara, hupitiliza. Wa idha hadatha kadhaba, na akisimulia jambo husema uongo. Hawezi kusema kitu akaleta ukweli 100%, lazima atatia na chumvi. Si mtu wa kupeleka habari kama anavyozisikia au kama anavyozishuhudia, lazima zitie na yeye mambo yake. Nimepita hapo nasikia watu wanagombana gombana, wamefumaniana wale bila shaka. Wewe sema ulolisikia tu la kugombana, usiongeze kitu. Anatia mafuta. Basi hiyo nayo ni tatizo. Wa fi Sahih al-Bukhari, na katika Bukhari fi hadithi manami nabii, katika hadithi ya kulala Mtume sallam qala, akasema fa ataina ala rajulin, tukafika kwa mtu muttaji'in liqafahu, kalalia kichogo chake, wa akhar, na mwingine qaimun alayhi, kasimama juu yake, bikalubi min hadidin yusharshiru shadaqahu, na nini, na sururu la chuma, sururu la chuma anatofoa tofoa macho yake, ila kafahu, mpaka kwenye kisogo chake, wa ainahu, na macho yake, ila kafahu, mpaka kwenye kisogo chake. Thumma yadhhabu ila aljanib alakhar, kisha anakwenda wa pili, fayafalu bihi, anamfanyia mithla ma faala fil janib alawwal, kama alivyofanya upande wa kwanza. Fama yarji'u ilayhi hatta yusbihu, harudi kwake mpaka amke, mithla makana, awe kama alivyokuwa mwanzo, anaumbika upya, anaanza tena kumwadhibu. Fayafalu bihi kadhalika, anafanya hivyo kwake ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Faqultu lahum, nikawaambia, man hadha, nani hawa? Faqala, wakasema, innahu kana yaghdu min baiti, huyu anayefanywa adhabu hizi alikuwa akiamka kutoka nyumbani kwake, fayakdhibu alkadhibata, anakwenda kusema uongo, tablughu alafaqa, unafika mpaka peo za mji. Yani akitoka asubuhi anatoka lazima akazue jambo, akishalizua jambo anahakikisha linaelea mji mzima, linakwenda mpaka pembe zote za mji. Kama kalianzisha kule Malindi au Mkunazini, anahakikisha linafika Mwanakwerekwe, linafika Bububu, linafika Kiembe Samaki, airport Fumba. Kwa hivyo adhabu zake ndio kama hizo anazosema katika hadithi. Na hii ni katika vile hadithi zinazosimuliwa katika safari ya Miraji aliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anakuta mambo kadha kadha wa kadha. Waqala sallam, na Mtume akasema, yatba'u almu'minu kulla shay, Muislamu anaweza kuwa na tabia kila kitu, laysat alkhiyanatu walkadhib, lakini kufanya khiana na kusema uongo si tabia za Muislamu. Na awe na tabia zote atakazokuwa, lakini hizi mbili hizi asiwe nazo. Anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil hadithi, na katika hadithi nyingine, iyakum madhanna, tahadharini na kudhani dhani, fa inna dhanna akdhabul hadithi, kwani kudhani dhani ndio maneno ya uongo. Tafuta uhakika wa jambo ndo uliseme. Dhana dhana ziweke pembeni, usiziruhusu sana dhana, zitakufikisha mahala pabaya. Waqala sallam, na Mtume sallam akasema, thalathatun, watu watatu, la yukallimuhumullahu, Mwenyezi Mungu hatosema nao siku ya Kiyama, wala yanzuru ilayhim, wala hatowatizama kwa rehma yauma alqiyama, siku ya Kiyama, wala yuzakihim, wala hatowatakasa kwa makosa yao, wala hum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yumizayo. Nani hao? Sheikhun zanin, mzee mzinifu, kishavuka 50, thumma litakunu shuyukha, anakwenda kwenye 60, halafu yeye vichinchiri havikatishi mbele yake, tandika tu, madhali pesa anazo, sema kaja mwenyewe Matomola, kajileta, simwache. Sheikhun zani, mzee mzinifu, kwa sababu zinaa inataka nguvu, sio ya fedha tu, ya mwili na ya akili, kutulia. Sasa wewe ushakuwa mtu mzima, nguvu za mwili zishakwenda, nguvu za akili zinapungua, unalazimisha. Hatusemi zinaa ya kijana ni halali, lakini nasema hata ule mwili tena unakuwa ushakataa. Mtu wenyewe mpaka uimbiwe kasimama dede, kasimama peke yake, aonesha ubingwa wake huyo huyo, mara watu wanakatia tamaa, hajasimama dede. Wewe unakwenda kulazimisha. So ukilazimisha zinaa, Mwenyezi Mungu hatokutizama kwa jicho la rehema siku ya Kiyama.
Wala hata kutakasa. Toba zako zinakuwa ngumu kweli kweli. Sheikhun zanin, mzee mzinifu, Mungu atuepushe. Wa malikun kadhabun, na mfalme au mtawala anayedanganya raia wake, mwongo. Waambie ukweli raia, usiwadanganye. Kama umeshindwa ijulikane umeshindwa. Na hili nalo ukiwaambia wakubwa mara mnaweza mkagombana, lakini huo ndio ukweli. Na isichukuliwe mfalme au mtawala kwamba lazima yuko kwenye nchi tu. Hata kama hayupo anadanganya watu, nitaingia, nitaingia, fanyeni hivi, naye vile vile anaingia. Tuambizane ukweli katika mambo. Ndio maana nchi zetu za Afrika na za Asia zinapata tabu sana, kwa sababu wanasiasa wetu na viongozi wetu wanapenda kusema maneno ambayo si ya kweli, na hapendi kukubali ukweli anapokuwa yeye kafanya vibaya, kaharibu au kazidiwa. Na ndio maana huku kwetu ukijiuzulu unaonekana mtu wa ajabu. Wewe umekwenda kujiuzulu, wewe nafasi kubwa kama ile. Yaani Afrika unajua kujiuzulu ni matusi, lakini Ulaya kujiuzulu ni credit. Kwa umefika mahala, bwana, mambo yanavyokwenda mimi siyawezi haya, jamani chukua nafasi yenu, unakaa pembeni, watu wanakusifu, wanakupongeza. Na mara pili wanasema yule ni muungwana bwana, akiona jambo haliwezekani atasema imeshindikana akaacha, watakupa tena nafasi. Huku kwetu ukijiuzulu ndio ambao halifai uongozi kabisa, lile linajiuzulu. Unajiuzulu nini wewe? Pambana tu mpaka dakika ya mwisho. Hata watu wakifa wakifungwa, sisi tuko jihadi hapa. Jihadi gani? Kuulisha watu alafu hakuna chochote kinachopatikana. Lakini ndio dunia yetu jinsi ilivyo. Wa malikun kadhab, na mwenye kumiliki watu alafu akasema uongo. Wa ailu mustakbirun, na lofa mwenye kiburi. Lofa mwenye kiburi, maskini hoe hae, alafu yeye ana kiburi, bashawishi kama yeye hakuna. Unakwenda kumtafuta tajiri, yeye kakaa mlangoni anasema mzee hana nafasi ya kukutana na wewe saizi, kachoka, kapumzika. Ye mpambe tu, lakini ana kiburi kuliko wewe mwenye mali. Siku moja simtaji mtu gani, nilikuwa na shida, nataka kwenda kumuona. Basi nimefika, yule aliyomweka pale ndo mhasibu, sijui msaidizi. Nyie kazi yenu kumjia tu mzee na mashida yenu, mnafikiri hizi pesa sisi tunaziokota na hivi na hivi. Mzee hana nafasi bwana, hakuna kwanza tatizo hilo. Basi kumbe bosi mwenyewe yumo ndani anasikia yale maneno ananijibu mimi. Ikabidi yule bosi afungue mlango achungulie. Kuniona mimi, Salum, huyu bwana acha kumwambia maneno hayo, njoo. Una shida gani? Kaambia mzee, mimi nina tatizo kadha kadha. Akatoka, mpe milioni 1. Yule aliyekuwa ananiambia bosi hapatikani na nini, ndio bwana nipe milioni. Akavuta drawer akanihesabia pale milioni, nikamwambia salamun ala man ittaba al-huda. Huyo nikaondoka. Ningeenda nikatatua matatizo yangu. Wanakuwa kama magome, magamba ya samaki, mpaka upare aondoke ile magamba ndio naipata nyama. Wamemzonga. Wanajifanya wana uchungu na ile mali kuliko yeye mwenyewe, na kumbe wao wanachupia tu pale pale. Ailu mustakbirun, lofa, lakini ana majigambo, ana kiburi kama hakuna. Hawa Mwenyezi Mungu hawataki hatawaangalia kwa jicho la rehema siku ya kiyama. Umetoa mfano wa mtu mmoja tu, wako aina kwa aina watu namna hii. Ni maana pana hii, si lazima awe mtu niliyomtolea mfano mimi tu. Kasema al-ailu al-faqiru. Ailu ni lofa, maskini, yeye hana kitu, lakini anawazuia wenzake wasifaidike. Waqala sallallahu, na Mtume sallam akasema wailun lilladhi yuhaddithu bilhadithi liyadhhaka bihi an-nasu fayakdhiba. Ole wake anayesimulia simulizi ili wacheke watu, alafu yeye anasema uongo kufurahisha watu. Anatafuta maneno japo ya uongo alimradi watu wafurahi tu. Ole wake mtu namna hii. Kustawisha baraza na gumzo. Anazua tu, anabuni, na hasa ikiwa maneno yale yanakwenda kuchafua watu, yanaharibu haki za watu, yanavuruga mahusiano, alafu watu wakishacheka yeye anaona raha. Ole wake mtu namna hii, kwa sababu ni mtu mbaya, analeta uharibifu katika jamii. Hatari. Wailun lahu, ole wake, wailun lahu, ole wake, wailun lahu, ole wake. Kaisisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'dhamu min dhalika, na kubwa kuliko hilo ni alhilfu, kuapa, kama akhbara Allahu ta'ala anil munafiqina, Kama alivyotoa habari Mtume Mwenyezi Mungu kuhusu wanafiki, biqauli, kwa kusema kwake, wayahlifuna ala alkadhibi wa hum ya'lamuna, na wanaapa kwa uongo na wao wanajua. Kwa hivyo kiapo cha uongo ni kibaya zaidi, kwa sababu sasa unasingizia kwa kutumia jina la nani? La Mwenyezi Mungu. Hilo linakuwa kosa kubwa zaidi, ni zaidi ya uongo. Kuapa kiapo cha uongo ni zaidi ya kusema uongo. Maana kusema uongo mkavu mkavu bila kiapo tu, kosa lake haliwi kubwa kuliko kusema uongo ukautia nini? Ukautia na kiapo. Hilo ni kubwa zaidi, hatari. Wa fi sahihi, na katika riwaya sahihi, anna Rasul sallam qala, Mtume kasema, thalathatun, watu namna tatu, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, hatosema nao Mwenyezi Mungu siku ya kiyama, wala yuzakihim, wala hatowatakasa, wala hum adhabun alimun, na watakuwa na adhabu yumezayo. Rajulun ala fadli ma'in, mtu mwenye salio la maji, yamnauhu ibn sabil, anamzuia mpita njia aliyeharibikiwa hana maji, yeye ana maji ya kutosha, salio manake ana maji ya kumtosha na mengine yanabaki. Halafu kuna mtu ana shida akapita kaharibikiwa njia, anaomba hampi. Huyu Mwenyezi Mungu hatamhurumia siku ya Kiyama. Wa rajulun baya rajulan silatan, na mtu aliyeuziana na mtu mwingine bidhaa, fahalafa, akaapa billahi, kwa Mwenyezi Mungu, la akhadtuha bikadha, mimi nimenunua kwa shilingi kadha wa kadha na shilingi kadha, fasaddaqahu, yule anayeuziwa akamsadiki, wa kadha, akaichukua, wa huwa ala ghairi dhalika, na hiyo bei haiko hivyo, kamlia kiapo cha uongo kwamba mimi nimenunua kwa bei hii, kumbe si kwa bei hiyo, ili kumpandisha mkenge tu. Wa rajulun baya imaman, na mtu aliyemlia kiapo imamu wa Kiislamu kwamba atamtii na kumfuata, la yubayuhu, lakini hamli kiapo illa lidunia, sio kwa dunia. Fa ina atahu minha, akimpa katika hiyo dunia, wafa lahu, atamtimizia kiapo chake. Wa illam yu'tihi, na kama hajampa, lam yafi lahu, hatomtimizia kiapo chake. Kwa hivyo yeye anataka kiongozi wa kidini, lakini kwa maslahi ya nini? Ya kidunia. Anapiga chapuo fulani apewe ukadhi, fulani apewe umufti, anapiga chapuo fulani apewe imamu wa msikiti, lakini kumbe anataka apate frame za maduka pale msikitini, au amteue kuwa mweka hazina kwa apate kufanya mipango ya fedha pale. Kwa hivyo yeye hayuko katika lile jambo la kidini, yuko kwenye jambo lake la kidunia, lakini anapeleka mbele hivi jambo katika sura nini ya kidini nini. Tumefahamiana? Au anakwenda na shekhe kwenye maziara hivi, anampa nafasi shekhe azungumze, huyu ndio shekhe fulani, mkimsikia na nini, alafu basi haya bwana shekhe ndio tumemleta hapa, mchangie mafuta na hivi na nini, Anakusanya kusanya pesa pale na nini, anatia mfukoni, anampa shekhe 10,000 tu hapa kitoweo basi. Kwa hivyo yeye anakuwa na malengo mengine mbele, kaitanguliza dini kule, lakini huku nyuma kuna kitu chake anachokitaka. Tunajitimai kubwa safari ya kimataifa na nini, anapisa akichangisha, lakini mle anakata mapande misosi, anapeleka nyumbani, anafanya hivi anafanya hivi, Inakuja michele, mafuta, sijui nini kwa ajili ya vyakula, anachukua anapeleka nyumbani kwake, vingine vitatosha hivi vyakula vya jitimai, vitaletwa vingine, hichi wacha vikae nyumbani kidogo watu wafaidike. Sasa yeye ana malengo mengine mbele, huku anaonesha sura dini, lakini huku nyuma huku ana malengo yake. Tupo watu namna hiyo, Mungu atuepushe mbali matatizo makubwa sana. Mwingine haifanya shekhe na mawaidha makali, anazungumza nini, kumbe anataka kuchangisha. Baada ya sala ya Ijumaa anaanza kuzungumza ubakhili mbaya, Mwenyezi Mungu kausema, waman yadkhal fa inma yabkhalu an nafsihi. Anapiga anapiga anapiga, alafu Islam toeni soeni na nini, zikitoka kumbe anakula kamishna na wanakata fungu anatia. Tunao watu namna hiyo katika dunia. Sasa tukenda sana, mwisho tutaanza kuumbuana, hilo ndio tatizo. Lakini kusemeshana kupo, kusikilizana ndio tatizo. Lakini kusemeshana, tunasemeshana sana, kusikilizana ndio tatizo letu kubwa. Twendeni hilo nalo amelisema. Waqala sallallahu, na Mtume akasema, kaburat khiyanatan, imekuwa khiana kubwa sana. Ndio kaburat kalimatan, irabu yake inakuwa yule khianatan kwa fatha tamizi. Kaburat khiyanatan, imekuwa khiana kubwa. An tuhadditha akhaka hadithan, kumsimulia ndugu yako masimulizi, huwa laka bihi musaddiqun, yeye kwako anayaamini maneno hayo, wa anta lahu bihi kadhibun, lakini wewe kwa maneno hayo unasema uongo, na unajua wazi kwamba unasema uongo, unampandisha mkenge, unamjaza upepo, unamjaza pumzi, unamjaza chuki za uongo. Wewe unajua kama ni uongo, lakini yeye anakusadiki, anakuamini, anasema nimempata kweli kweli, nimemjaza maneno kayaamini, atakwenda kuyafanyia kazi huyu.
Yamo sana, hasa kwenye mambo mchezo wa kisiasa yanafanyika sana. Unajazwa maneno ya uongo tu, wewe unayaamini, na anaweza kaapa yule. Ukishaamini basi anakwenda zake asema alhamdulillah nishafanikiwa. Yeye lengo lake kukujaza wewe tu imani ile potofu, kugombanisha au kukutengeneza anapotaka. Nalo hilo ni baya sana. Kisha alisema hey, linatosha kwa khiana. Wa fil hadithi aidha, na katika hadithi nyingine vile vile, man tahallama bihilmin bihulmin, atakayejiotesha ndoto, lam yarahu, hajaiota, kullifa an yaqida baina sha'rataini wa laysa biaqidin, adhabu yake ataamrishwa asokote nywele mbili ziwe kama kamba na hataweza kuzisokota. Yani kakaa hivi asubuhi siku anasema mimi jana niliota, nimeota hapa markazi, msikiti umekuwa ghorofa huu, watu wamejaa kila mahala, una milango mizuri na nini na nini, na hii ndoto itakuwa kweli, msifanyieni kazi jambo hili. Kumbe hajaota. Tahallama bihulmin, kajiotesha ndoto kwa maneno tu katunga. Au shekhe, mmeota mimi akhi, wewe umekwenda Maka safari, toa sana sadaka, tujali sana sisi mashekhe, utakwenda we. Kumbe anakujaza upepo tu ili akuchomoe. Umenifahamu? Basi siku ya kiyama adhabu yake ataambiwa pana nywele mbili hapa ndefu, zisokote ziwe kamba. Na kawaida nywele zinateleza, ukifunga na nywele nyingine inajiachia, ukifunga na nywele nyingine inajiachia. Yaani atapewa adhabu ya kufanya jambo ambalo haliwi kwa muda mrefu. Ni kama mtu kupewa jivu hivyo, puliza umu utawaka moto, sinia imejaa jivu, uf uf uf, utawaka tu, wewe puliza tu. Ni kumtesa tu kisaikolojia. Wewe ulikuwa unatengeneza mambo ya uongo na ili litengeneze basi liwe. Kulli fani aqida, atalazimishwa kuzisokota shaaraini, nywele mbili, walaisa biaqidin, wala hawezi kuzisokota. Kila sokota zinateleza, kila kisokota zinateleza. Na nywele za Waarabu ndo kabisa bora itize za Kiswahili ukizisokota zinaweza kukubali kidogo. Za Kiarabu zina mafuta kabla hazijatiwa mafuta zinateleza, na za Kihindi tu hivyo hivyo. He, hatari. Waqala Rasul sallam, Mtume sallam akasema, hili neno ninalisoma tu lakini afral fira ala Allah, afral fira ala Allah. Nimesema nalisoma kwa sababu ndo limeandikwa. Afral fira ala Allah an yuri ar-rajulu ainaihi ma lam taraya. Uzushi mkubwa kuliko uzushi wowote. Iftiraan manake kuzua, iftara ala Allahi kadhiban, uzushi mkubwa kuliko uzushi wowote dhidi ya Mwenyezi Mungu. An yuri ar-rajulu ainaihi, kuyaonesha mtu macho yake mawili, ma lam taraya, ambacho hayajaona macho hayo. Fumbo hilo, manake kudai kaona kitu kumbe hajakiona, ndo kuyaonesha macho yake mawili jambo ambalo macho hayo hayajaona. Manake kudai nimeliona jambo fulani kumbe hakuliona, kazua uongo wa kuwa ameona kumbe hajaona, ndo kayaonesha macho yake mawili jambo ambalo hajaliona. Kadai kuwa kaona kumbe hajaona. Huo ni uzushi mkubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakuna uzushi mkubwa kuliko huo. Maanahu, maana yake, an yakula, aseme raaitu fi manami, nimeona usingizini, kaita wa kaita, jambo kadha wa kadha. Ile kaita wa kaita maana yake kadha wa kadha. Walam yakun raa shay'an, na hali ya kuwa hajaona chochote usingizini, kadai tu kaota hivyo wala hajaota. Basi huo ni uzushi mkubwa dhidi ya Mwenyezi Mungu. Waqala Ibn Mas'ud, na akasema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, la yazalu al-abdu yakdhibu, mja ataendelea kusema uongo, yataharra al-kadhiba, na kuchagua kusema uongo, hatta yuktaba inda Allahi, mpaka ataandikwa kwa Mwenyezi Mungu, fi qalbihi, katika hatta yunkata fi qalbi, mpaka apatiwe nukta katika moyo wake, nukta sauda, nukta nyeusi. Mtu akaendelea kusema uongo, mwisho moyoni mwake anaikuwa kidoto cheusi. Kila akisema uongo akabobea, anawekwa kidoto cheusi, nukta sauda, doa. Hatta yaswadda qalbuhu, mpaka unapiga weusi moyo wake wote. Fayuktaba inda Allahi min alkadhibina, basi kwa Mwenyezi Mungu ataandikwa miongoni mwa wanaosema uongo akifikia hatua hiyo. Tuache hapa insha Allah taala kwa leo, na tusali somo alijesha, tutaulizana maswali tukimaliza mlango huu insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali bin Abi Talib.